Wa Yanga wameenda kuthibitisha kama bwana, sisi msingi wetu mona huyu fundi kwetu sisi ndo atatufaa.
Ndio tumeona atatufaa. Sasa
Ehe, lakini mapokeo ambayo sisi tunahitaji mona yamekuwa sio yale ambacho nilichokiongea, kama huyu kocha kupokelewa vizuri, kwa sababu kuna watu wana miemko, mmoja wapo wewe.
ndio sura.
Kwanza umenielewa nilichokiongea mwanzo?
Nimekuelewa, nimekuelewa.
Umeingia mwenyewe.
Nimekuelewa.
Umeingia mwenyewe, mmoja wapo ni wewe.
Mchezaji anaweka balance kubwa sana uwanjani.
Yaani mimi Chagamba inaniuma kweli kwa Ino toka kukaa benchi. Ni mchezaji Chagamba napenda muda wote kumuona acheze kwa sababu ana sanaa ya mpira. Yaani Ino unajua Chagamba sio mvunja kuni. Chagamba mimi nakwambia ukweli, yule jamaa kupangwa kwa sababu ni mchezaji wa Jayrutty, wala tusipepese macho.
Kwa akiimbwa
Anaimbwa Jayrutty na watu iko kitu walikuwa hakitaki.
hawataki mashabiki tu.
Mimi nimependa sana style ya Yanga walivyomtangaza ule kocha.
Ile kimya kimya.
Ile ndio style ya kikubwa.
Kwanza mimi sikuamini kama yule ndio kocha huyo.
Hiyo ndio style ya kikubwa sasa. Yaani wa kipindi ambacho upo ndio wakati wao kina Bakari Msimu wakacheze sasa.
Ah, hivi Bakari Msimu kumbe tayari.
Bakari Msimu? Chagamba lisemalo lipo.
Ah.
Ndio wakati wao sasa kina Chobwedo wakacheze kule.
Ah.
Kiungo mshambuliaji una asilimia kubwa Chagamba msimu huu kukosa ubingwa.
Kwani?
Lakini ukiona timu yoyote inaendeshwa na kiungo mkabaji, Chagamba una asilimia kubwa kwa bingwa. Nataka Chagamba tuoneshe kama Ino mchezaji, kama tunamwacha. Mimi nawashauri Yanga wamsajili Ino.
Eh? Kwa nini?
Chagamba Ino mchezaji. Tuongee uhalisia. Una Ino, una Kante, mchezaji gani unampanga?
Ino.
Una Ino, una Kante, mchezaji gani unampanga?
Ino.
Una twende kwa huyu Twende kwa Steve Barker.
Steve Barker.
Michezo mingapi mikubwa anaenda bila striker? Wakina Selemani Mwalimu hawapo.
Wapo.
Kwa hiyo tulitafuta sababu tu ya kumfukuza.
Lakini nimeona Singida Black Star wanalalamika, wanasema kweli tunaenda kushiriki Kagame, lakini tuna unyonge kwa sababu mzigo wetu hatujapewa. Hivi kumbe Kagame nao tena kafukuzwa.
Sana. Hakuna kocha alikuja na matokeo mabovu kama Nabi, kwa sababu Nabi kipindi ambacho Yanga wanaenda kumchukua, tambua Chagamba katika watu ambao walomfukuzisha kazi mmoja wapo mnyama. Aende Azam, aende pale Yanga.
Aende Yanga. Sawa.
Si tumemwacha Ino?
Yanga wanakusikiliza.
Ino si tumemwacha? Mimi nataka engineer msajili Ino.
Wanakusikiliza.
Yani engineer mimi nataka nisajilie Ino, alafu tuone kweli alikuwa sio mchezaji mzuri. Alafu uone shughuli ya Ino. We!
Yanga wanakusikia.
Yani mbele kuna Stephane Aziz Ki, chini unaweka Ino. Chagamba maji tutakuja kuita mma.
Ni mahali pekee tunapokuletea stori za kimichezo, ikiwa kama kawaida yetu kile ambacho tumekukusanyia tunakuletea kutoka hapa station, lakini usisahau ya kwamba KingBet ndio wanaotupa nguvu kubwa sana kuonekana mbele yako, ambao hawa kupitia ule mkeka wako ambao umechanwa na timu moja, wao wanakurudishia dau lako mara 150 ya kile ambacho ulikiweka kama dau la mkeka ambao umechanwa na timu moja. Lakini usisahau tuko na Serenti Sauna, hawa wanakupa mazoezi tiba ambao haya yamelenga kuimarisha kinga yako ya mwili ili iweze kupambana na magonjwa ya nyemelezi, na hawa wanapatikana Tabata Kinyerezi. Moja kati ya huduma ambazo zinapatikana pale Serenti Sauna ni sauna yenyewe ambayo inakutoa sumu mwilini pamoja na taka mwili, lakini utapata huduma kama stima, skrabu pamoja na massage. Fika pale waambie nimekuja kujiweka fiti kwa unahitaji mazoezi tiba. Lakini usisahau kwamba tuko na Twende Ride ambao hawa wanakupa usafiri salama, rahisi na nafuu zaidi. Na ukitaka kujiunga na usafiri ama familia ya Twende Ride, unachotakiwa kufanya ni kudownload application yao inayopatikana Apple Store ama Play Store. Mara baada ya hapo, jisajili kupitia namba yako ya simu. Kisha maliza hapo, wewe ni mwanafamilia ambaye unastahili kwa 100% kufaidi huduma za Twende Ride. Niko na Che Guevara, Umoja wa Mataifa, katika kitu Miraji ambacho watu hawajawahi kujua. Wewe ni mtu wa kupenda dundo. Dundo chepe, mambo yako haya.
Si unajua harakati. Si unajua mchaka mchaka, unajua mchaka mchaka lazima chini uwe na dundo.
Dundo. Dundo kama hiyo.
Mchaka mchaka lazima juu uwe na chepe. Si unajua jua kali, alafu sio askari wa miguu.
Ah, jua la hapa kali.
Alafu sasa sio askari wa miguu.
Watu wa cha cha cha.
Na ukiangalia nywele zenyewe zishakimbia, sasa zisikimbie zote.
Hata zikikimbia zisionekane kama zimekimbia.
Kimtindo zisikimbie zote. Kwa hiyo jua linavyokuwa kali tunapoza kidogo na chepe chini.
Ndio.
Sisi askari wa miguu, mwendo mkubwa lazima tuwe na dundo.
Leo ni tarehe 11 mwezi wa 7, nikukumbusha ya kwamba tumebakiwa na siku chache chache mno kwenda kuwatembelea watoto yatima ambao tulichagua kituo kitakuwa ni Safina pale Tuangoma pale Kigamboni. Lakini nisahau kuambia kwamba kama bado hujachangia na unatamani kuleta chochote kitu, natamani kuambia kwamba na kuomba uwasiliane nasi kupitia nambari 0769 43 49 67. Hiyo namba inaruhusiwa kwa ajili ya kupata maelekezo, maelezo, lakini vile vile unaweza ukaitumia kwa ajili ya kufanya mchango wako, na hiyo ni M-Pesa ama Vodacom. Na hiyo namba imesajiliwa kwa jina ya Miraji Hamisi mara moja. Miraji, kwenye vipaumbele vya alivyozungumza mama siku ile, vipi ambavyo unahisi kabisa havijaguswa na wanafamilia, yani hawajafanya kabisa?
Ndio. Vitanda,
Vitanda.
Vyandarua,
Ndio.
magodoro. Nilikwambia siku zile kuna mwamba amenunua magodoro 6. Yani manake ametoa kiasi ambacho
Kitanunua magodoro 6.
kitanunua magodoro 6 ambayo kwa gharama ya 50,000 50,000. Manake alituma 300,000.
Ndio.
Kwa hiyo magodoro bado tupo chini, lakini bado tuna ahadi ya magodoro. Lakini ahadi ya vitanda bado sijapata, wala nisio muongo.
Ndio, ndio.
Vyandarua nimepata kutoka kwa 10 Below, Xiaomi, lakini bado mzigo hajanitumia.
Ndio. Kashafanya lakini.
Ametoa ahadi, lakini bado mzigo wa kuchukua hivyo vyandarua bado hajanitumia.
Ndio. Sawa sawa.
Na ukiangalia kwenye upande ambao tunahitaji sasa sisi wenyewe kupeleka ile zawadi, kwa sababu ukiangalia kwenye mfuko wa maziwa, mona hela iliyotoka mfuko wa maziwa ni mmoja na mfuko mmoja, kwa sababu ule mfuko ambao wanautaka wao ule wa maziwa kilo 25, nimemuuliza mwenyewe yule bi mkubwa, unauzwa 330,000.
Ndio. Moja. Mfuko mmoja maana. Ndio.
Maziwa Cowboy anasema yanakuwa na kilo 25. Kama mwanafamilia yoyote anaweza kuleta maziwa, basi atuletee maziwa Cowboy ya unga. Au
Amiraji hapa usitaje kampuni. Ukisema Cowboy umepataja kampuni. Maziwa ya ng'ombe yaliyosindikwa.
sawa basi. Sawa ndugu yangu.
Kampuni yoyote.
Sawa, sawa.
Hapa nimekuweza eh?
Umenielewesha vizuri. Si unajua dunia hii sio kila kitu nakijua.
Sawa eh?
Nashukuru kwa kunielewesha vizuri.
Ehe.
Kwa hiyo kwenye upande wa maziwa tuna mfuko mmoja.
Ndio.
Sasa amna tupate mitano, minne, si unajua kwa sababu kuna mitoto, kuna watoto pale wa miezi 6, miwili.
Ndio.
Umeona, tumeona mpaka watoto wa miezi 2 pale. Unaweza ukajiuliza kuna story ndefu sana.
Kuna vingine inabidi wanafamilia wafike wakajiulize wenyewe na wapate majibu pale.
Ya. Kwa hiyo lakini kwenye chakula alhamdulillah sio mbaya. Na mafuta bado tupo chini, mafuta ya kula, kwa sababu tuna ndoo moja ya ule mwamba aloleta kipindi kile mbande, tuna ile ile tu, tuna ile ile ndoo moja.
Ndio.
Kwa hiyo mafuta bado.
Sawa.
Ila sukari alhamdulillah sio mbaya, tuna takriban kilo 50 sukari. Kwenye mchele sio mbaya, takriban kilo 200 sio mbaya. Kwenye sembe sio mbaya, takriban kilo 100 sio mbaya. Ila kwenye vitanda, magodoro, vyandarua, umeona, maziwa ya unga, hapo ndo bado katika harakati fulani, hapo bado.
Sawa. Kwa hiyo kwenye kile ambacho tulikuwa tukikizungumza muda mrefu tumebakiwa takriban na wiki 2, si ndio Miraji?
Tarehe moja.
Wiki 2, tarehe 1 tunatakiwa twende pale.
Tarehe moja.
Kwa yoyote ambaye atakuwa ameguswa kwenye chochote ambacho kimetajwa hapo, basi anaweza kafanya jambo. Sio lazima ututumie, hata kama utakuja nacho litakuwa ni jambo zuri zaidi. Lakini cha kusisitiza zaidi, tunatamani twende wengi, kwa waliochangia hata ambao hawajachangia. Na kuna safari baada ya kutoka kwa watu yatima.
Na pale tunapoondoka kwenda kwa ndugu zetu wenye mahitaji, si ndio Chagamba? Tusipishane.
Tuondoke wote.
Tuondoke wote. Na mtu kama mtu ana usafiri wake basi tusipishane, tukutane stesheni. Safari hapa hamna stesheni itaanza saa 3 saa 4. Haitozidi mida hiyo.
Ndio.
Ushanelewa, kwa sababu tunataka twende na muda, twende mapema, tuwahi kurudi mapema. Watu wengine waende kwenye majukumu yao.
Na sisi wengine twende Goba.
Ushanelewa. Na sisi wengine twende Goba. Kwa wale ambao tutapata nafasi,
Watahitaji kwenda Goba.
Hakuna kizuizi cha kusema sijui waende kiasi fulani, hapana.
Walisema wote, idadi yoyote.
Wote. Kwa hiyo tunahitaji kwenda mapema, turudi mapema.
Tarehe itakuwa ni 1 mwezi wa 8 2026. Miraji. Surprise, surprise, jana Yanga wametangaza kocha. Ila ile jina lile mi bado sijaweza kulitamka. Vipi umetajwa na mtu? Ila ni South Africa. Ashawahi kufundisha Chippa United, Mamelodi Sundowns.
Majina ya Kizulu yale Chagamba.
Yule mzulu kabisa yule. Hata ukiweka matatu bado hatajiki.
Yule mzulu kabisa. Hata ukimuona unaona kabisa hii Zulu Zulu kabisa.
Tukitoka ndio.
Unajua Chagamba, jana Yanga wamemtangaza kocha. Lakini kuja kuangalia mapokeo ya ule kocha sio mazuri.
Mapokeo.
Ya ule kocha sio mazuri kwa sababu sisi tuna miemko ya makocha wetu ambao tunawahitaji.
Yaani wenye majina makubwa hivi.
Majina makubwa, lakini Chagamba mimi nakwambia kitu kimoja.
Aliyokufundishaga sehemu fulani. Ndio.
Unajua viongozi wa Yanga wamekaa chini, wameangalia sisi msingi wetu unahitaji fundi gani? Yaani
Nyumba ndo nataka kujenga safari hii.
Nyumba ambayo tunataka kujenga, msingi wetu tunahitaji fundi gani ambaye akutusimamia, kwa sababu nyumba ni msingi. Lazima uwe na msingi uliokuwa bora.
Ndio.
Nyumba ndo itasimama vizuri. Lakini msingi kama ukiwa maebo, Chagamba, hauwezi ukapata mona msimamo uliokuwa mzuri. Ukija upepo, Umeona, unakuta kipindi fulani hivi kuna hali ya hewa fulani kibadilika, unakuta nyumba lazima itoe ufa.
Ndio.
Kwa hiyo viongozi wa Yanga wameenda kuthibitisha kama bwana, sisi msingi wetu, umeona, huyu fundi kwetu sisi ndo atatufaa.
Ndio tumeona atatufaa. Sasa
Lakini mapokeo ambayo sisi tunahitaji, umeona, yamekuwa sio yale.
Yaani wapokeaji
Mapokeo sisi tulijiandaa tumuone Fadlu. Umeona, na kuna baadhi ya wachambuzi walituingiza chaka. Ushanaelewa kama Fadlu uhakika limeisha, swala la muda tu kwenye kutangaza.
limeisha.
Lakini Yanga wameenda kutufanya surprise. Umeona, wameangalia kocha gani kwa wao watawafaa, wamemwona mwamba kutoka South Africa, na ukija kuangalia amefundisha, umeona, alishakuwa kocha msaidizi kwenye vilabu vikubwa kama Mamelodi Sundowns na wanachukua mataji.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo soka la Afrika nalijua, ingawa hakufundisha, umeona, kwenye nchi za jirani kama alivyokuwa Fadlu, umeona, kama alivyokuwa Fadlu, ingawa alikuwa kocha msaidizi, lakini kuna uzoefu fulani aliupata jirani yule yule mule mule ndani.
Alitoka nje ya South Africa.
Sasa kuna kitu Yanga wamekiona, kwa sababu alikuja Nabi hapa. Nabi yule alikuja na matokeo mabovu sana.
Tena kafukuzwa.
Hakuna kocha alikuja na matokeo mabovu kama Nabi, kwa sababu Nabi kipindi ambacho Yanga wanaenda kumchukua, tambua Chagamba, katika watu ambao walomfukuzisha kazi mmoja wapo mnyama.
Ulimpiga 4.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Mmoja wapo mnyama.
Mnyama.
Si takriban pointi 4 tulichukua.
Mkasare kule, mkampiga hapa.
Hapa Benjamin Mkapa akafa.
Akafa goli 3.
Umeona? Na ukija kuangalia kwenye lile grupu kama hajashika nafasi ya 4 au ya 3 wa mwisho.
Nafikiri ya kwa mwisho.
Kwa hiyo na kule alifukuzwa. Kwa hiyo alikuja kwenye matokeo mabovu sana. Lakini Yanga waliangalia msingi wao, nani anafaa kuutengeneza, wakaona ni Nabi.
Yaani anaweza kafanya vibaya kule.
Na mapokeo ya Nabi yalikuwa kama ya huyu kocha.
Hivi hivi.
Huyu huyu. Manake hayakuwa mapokeo makubwa.
Miraji, ngoja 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 ngoja.
Umeona watu walimdharau, watu wa mwisho nini kilitokea?
Ndio ambaye alitengeneza msingi wa kwanza. Lakini Miraji, kuna watu labda hawajatuelewa. Tunaposema mapokeo, maana yake kwanza unaangalia kwanza mashabiki wenyewe kwenye kumjaji kocha mwenyewe. Utasikia mbona tuliambiwa so huyu.
Yaani yale mapokeo ya kimpira, umeona, hayakuwa mengi. Mapokeo yalikuwepo ya kukosoa.
Wengi wamekosoa.
Yaani mtu aongelei mpira. Umeona mtu anakosoa kitu ambacho bila kujua watu wameona nini. Umeona Yanga wamekaa chini na kukurupuka wajua kumtangaza wale kocha. Na wameona timu yao msimu ulioisha ilikuwaje, wanamhitaji kocha wa aina gani. Na msimu ulioisha ingawa Yanga amechukua ubingwa, lakini ule ubingwa umepita kwenye mikono ya watu wengi.
Ndio, ndio. Ndio.
Ushanielewa? Kwa hiyo wameona ili kosa lisijirudie. Tunamhitaji kocha wa aina gani? 1 2 3. Kufundisha ndani peke yake sio sehemu ya kumkosoa, kusema bwana huyu labda hana uzoefu 1 2 3. Fadlu kaja kupata uzoefu mkubwa Simba kwa sababu kocha alipotoka alikuwa kocha msaidizi.
Ndio.
Umeona?
Hapa kapewa kazi ya kusimama kama mkuu.
Na hata kama alikuwa kocha mkuu hakufundisha ile timu ambayo ya kucheza Champions League.
Ndio.
Umeona, timu ambayo kucheza Champions League shirikisho alikuwa msaidizi, sio kocha mkuu.
Ndio.
Lakini alipokuja Simba tumeona Fadlu kaenda kucheza fainali shirikisho. Sijui unanielewa Chagamba. Kaitengeneza Simba. Kuna baadhi ya wachezaji Fadlu ndo alipendekeza, wakina Mligo au tunajivunia. Umeona? Fadlu ndo alipendekeza.
Ndio.
Bwana huyu mchezaji mzuri, huyu namhitaji.
Namuhitaji na huyu.
Umeona akina Lucien Deroki, yeye ndo alitumia nguvu kubwa. Wale kuja, sijui unanielewa. Kwa hiyo ingawa kaenda Fadlu, lakini kuna kitu alituachia.
Ndio, ndio.
Tumemchukua Benchika. Kipindi kile Benchika sisi tunamchukua, ukitaja makocha watatu bora barani Afrika, Benchika yupo.
Yeye anashika namba 3,
Ukienda kwenye ngazi ya vilabu anashika namba 1.
namba 1.
Umeona, ukichanganya ngazi ya kitaifa na vilabu anashika namba 3.
Yaani bado mkubwa tu.
Lakini Chagamba angalia alichokifanya Benchika.
Alisema mfundishike.
Sijui unanielewa? Lakini hatua mwisho Benchika, Chagamba alituacha katikati ya bahari afu mtumbwi umetoboka.
Cha kwanza nyie ndio mlomwacha Miraji.
Yeye mwanangu boti yake kapiga kiki kaamsha. Na boti ilikuwa na nafasi ya kukaa watu wote tukaondoka pamoja, lakini alituacha tuzame.
Ila akapiga kwake.
Kwa hiyo mimi nasubiri swala la muda. Siwezi kubeza kwa sababu ni matukio ambayo nimeyashuhudia kwa macho yangu, umeona, na nimeyasikia, umeona, kwa masikio yangu. Ushanielewa, nimemuona Fadlu, nimemuona Benchika, sijui unanielewa, nimemuona Robertinho, sijui unanielewa, nimemuona Nabi, sijui unanielewa Chagamba.
Ndio.
Maana yake wamekuja makocha wakubwa. Sijui unanielewa, hawakufanya vitu vikubwa.
Sawa, Miraji.
Wamekuja makocha wa kawaida, wamefanya.
Wakafanya vitu vikubwa
Mfano mdogo na kutolea, mwangalie Gamondi. Gamondi yangu amemchukua takriban miaka mitatu minne, alikuwa hana timu, alikuwa afundishi. Sijui unanielewa? Maana yake kwenye uhalisia mzunguruko wa soka Chagamba hana apati changamoto. Maana yake hata wewe unavyomchukua unacheza kamari.
kwa kipindi hicho. Huyu kweli miaka 3
Lakini angalia Gamondi. Gamondi anaenda kucheza na Mamelodi Sundowns, takriban wachezaji watano first 11 anawakosa.
ambao wanahitajika zaidi.
Lakini mifumo yake Chagamba angalia. Sasa hivi anakabidhiwa national team. Sijui unanielewa? Taifa la Tanzania toka lianzishwe ndio kocha wa kwanza Chagamba anatupeleka 16 bora. Ni Gamondi, Afcon.
Koni.
Sijui unanielewa, lakini wamepicha makocha wa kibao, wengine wachezaji wakina Amunike wamefanya nini Chagamba?
Lakini
Zaidi ya group stage shughuli hakuna. Lakini akatotoa group stage kaenda kutupeleka 16 bora. Lakini angalia kipindi Yanga wanavyomchukua. Takriban misimu minne alikuwa hana timu. Maana yake changamoto ushindani alikuwa hana.
alikuwa hana.
Lakini angalia mambo alikuja kufanya Yanga. Umeona ndio kocha ambaye mpaka sasa hivi hatuwezi kumsahau kwa sababu Chagamba ukizungumzia tano, unajua unamzungumzia Gamondi ujue.
Tano za karibuni, sema za karibuni.
Ukizungumzia tano tunakula chuma tano unamzungumzia Gamondi.
Mkono mmoja weka juu.
Alafu ndio kocha alitufunga mechi nyingi ujue Gamondi.
Kati ya zile sita zile nafikiri akapiga 4.
Katika mechi sita mfululizo Gamondi ndio kocha alitufunga mechi nyingi ujue. Sijui unanielewa. Kwa hiyo ukija kuangalia ni kocha ambaye kipindi Yanga wanamchukua alikuwa haipo tayari. Sijui unanielewa.
Kwanza tulimkataa kataa yule.
Lakini Yanga wameangalia wameona huyu yupo tayari. Hata mapokeo ya Gamondi hakuwa makubwa.
Kwa sababu watu hawakutarajia lile jina.
Hawakutarajia lile jina.
Lakini Miraji, kumekuwa kuna trend nyie kabla ya huyu ambaye mnaye Steve Barker, mlienda South Africa.
Ndio.
Baada ya kuondoka Fadlu mkaenda tena South Africa.
Ndio.
Yanga nao ameamua kwenda South Africa.
Sisi alivyoondoka Fadlu tulienda Botswana.
Sasa si ndo ukanda ule ule wa bondeni kule.
Sema ukanda ule ule.
Sawa, sasa hivi mna nchi moja ile ile. Yaani mmeona nini kule?
Kumchukua mwanangu Dimitari Pantev.
Mnaona nini kule?
Umemwona Dimitari Pantev? Umeona Chagamba? Ukimwangalia Dimitari Pantev ni kocha wa saizi ya kati.
Kwa kawaida tu.
Ushanielewa? Hana uzoefu sana kwenye mashindano ya kimataifa, lakini ukiangalia mifumo yake unaona kabisa kuna baadhi ya wachezaji akiwapata, uongozi ukitulia, bonge la kocha, kwa sababu ni kocha ambaye alitolewa akili, lakini sasa hivi ndo mifumo yake ndio imeenda kutupa ubingwa CRDB.
Ni kweli.
Ushanielewa? Yeye alikuwa anatumia mfungaji kivuli. Umeona?
Ambaye sasa ndio mpanzu.
Manake Seka kivuli, kipindi kile akatolewa akili.
Oh, hamna kocha huyo.
Maseka wapo. Sasa Maseka wapo kama kwenye uwanja wa mazoezi hawaoneshi. Wewe ulitaka kocha mpange nani? Akafukuzwa kwa sababu hiyo. Sasa twende kwa huyu Twende kwa Steve Barker.
Steve Barker.
Michezo mingapi mikubwa anaenda bila striker? Wakina Selemani Mwalimu hawapo.
Wapo.
Kwa hiyo tulitafuta sababu tu ya kumfukuza. Lakini mimi nilikuwa naamini mifumo ya Dimitar Pantev angepata wachezaji waliokuwa sahihi, uongozi ungetulia kama ulivyotulia sasa hivi. Chagamba ni moja moja la kocha ambaye alikuja kufundisha Simba na angefanya makubwa. Lakini ni swala la mpira, unaweza ukawa bora, umeona, lakini usiwe bora sehemu uliwepo. Umeona? Na vile vile unaweza ukawa sio bora sehemu ulipotoka ukaja hapa lakini ukawa bora. Ndio tumeona wakina Nabi walipotoka walikuwa sio bora, lakini wamekuja Yanga wamekuwa bora.
Washafukuzwa. Miraji, South Africa kuna nini?
Chagamba huwezi ukasema South Africa kuna nini? Kikubwa ni mahitaji.
Ndio wote mnakimbilia kule.
Hapana, Chagamba ni kikubwa ni mahitaji.
Au ndio kuna mpira wa kisasa kule?
Usipende kusema wanaiga, hapana. Ushanielewa?
Sio ndio kuna mpira wa kisasa kule.
Kwa ukubwa aliokuwa nao Yanga kwa ukanda huu wa East Africa, si ndio? Yanga anavyotangaza nafasi ya makocha. Chagamba kuna makocha wakubwa sana wanatuma CV. Na hata hiyo mishahara Yanga wanaiweza. Lakini kwa nini Yanga wamemchukua yule? Wanaangalia msingi wao, kocha gani ambaye anaenda kuujenga.
Na wanaangalia pia.
Yaani umeona zile CV makocha wanavyotuma. Chagamba kuna yani kama ingekuwa Yanga wanaonesha, kuna makocha wengine ungesema huyu uongo sio kweli. Alafu angalia mshahara wao. Shanaelewa? Unakuta mshahara ni wa kawaida, yani Yanga ana uwezo, inawezekana huyu kocha ndo anachukua mshahara mkubwa kuliko hata hao makocha ambao wakubwa ambao wamefanya maombi. Haki ya Mungu mimi nakwambia Chagamba. Walai mimi nakwambia Chagamba.
Kwamba inawezekana kama sema yule kocha.
Mimi nakwambia Chagamba. Yaani Chagamba umeona makocha kama hao ambao tunawachukulia poa. Chagamba ndo asilimia kubwa wanalitaga kiama.
Yule kila nikimwangalia sura yake mbona kaso kocha yule.
Ndio katika watu ambao umeona kocha hajampokea vizuri, mmoja wapo ni wewe.
Yaani kwa sura tu, sura ya kikocha labda nimuone live hivi.
Nisikilize, umeniamini kitu ambacho nilichokiongea kama kocha kupokelewa vizuri kwa sababu kuna watu wana miemko, mmoja wapo wewe.
Ndio. Sura.
Kwanza umenielewa nilichokiongea mwanzo?
Nimekuelewa, nimekuelewa.
Umeingia mwenyewe.
Nimekuelewa.
Umeingia mwenyewe, mmoja wapo ni wewe.
Yaani unajua kwanza
Wewe ulitaka pale usione nywele nyeupe. Mayo sometimes manywele nyeupe wanabeti, ndio maana watu wanaona bora wachukue nyumbani tu. Kwani hujaona World Cup hapa?
kumbe sawa, lakini
Kwa hiyo Yanga wameangalia. Bwana, sisi msingi wetu huyu ndio mtu sahihi.
nyumba isije kapinda tu.
Sisi msingi wetu huyu ndio mtu sahihi.
Fundi asije kapindisha msingi.
Na mimi ndio maana nikakutolea mfano makocha kama hawa wanaingia Chagamba, watu wanawachukulia poa, ndio asilimia kubwa wanaofanya vizuri.
Yaani ngoja.
Sio nakutolea mfano.
Ngoja mimi. Yaani unajua kawaida ya Yanga.
Mfano mdogo nakutolea Ibenge, si yupo, muda utaongea.
Ndio. Sawa. Yaani ukijaribu kuangalia asili ya Yanga sasa hivi, wakitaka kutangaza kitu kikubwa kama yule, tunaandaliwa kisaikolojia. Yule amepita kama posti ya mashabiki tu yani.
Mimi nimependa sana style ya Yanga walivyomtangaza ule kocha.
Ile kimya kimya.
Ile ndio style ya kikubwa.
Kwanza mimi sikuamini kama yule ndio kocha huyo.
Hiyo ndio style ya kikubwa sasa. Yaani kipindi ambacho upo waka waka na World Cup ndio watu wanakufumulia mashine.
Ha?
Haina ile matangazo. Yaani sasa ukisikia ukubwa ndio vile. Yaani kuna vitu fulani ushamba ushamba tunaviacha sasa. Unajua makocha wanaokuja Chagamba sijui madude yao yanatangaza kwenye ndege juu, sijui maposters umebandika, ndo hatua mwisho Chagamba risiti zinarudi nyingi ujue. Sina kwambia.
Ndio maana kwa watu hawataki ile.
Hatua mwisho ndo risiti zinarudi nyingi ujue.
Maana kocha la makombe limetua Jangwani.
Kocha la makombe limetua Jangwani.
Alafu limenuna hivi.
Kocha sijui ulishafundisha nani. Lakini umeona yule mwamba, CV unatafuta wewe.
Afu wao wamemtangaza kimya Afrika Manyau, wanatengeneza benchi lao la ufundi.
Mtajua wenyewe.
Sasa nyinyi ndio mapokeo sasa sio mazuri kwa sababu mshazoea nywele nyeupe pale, majina makubwa mmoja hapo wewe.
Majina makubwa. Ndio.
Lakini nakwambia Chagamba, nishakutolea mfano. Jina moja hapo kubwa tunalo hapa, si ndio?
Wai benge.
Ehe, watu washaanza kubweka hapa. Woo, woo, woo. Subiri. Msimu si unaanza? Msimu si unaanza? Watu watabweka tena. Wataenda kwenye maisha yao ya group stage, watakwenda kwa yule kocha, wala sio shida kwenda group stage. Lakini kutoka group stage sasa pale kwenda hatua inayofuata. Hapo shughuli na hapa ndani sasa hapa. Hapa ndani Chagamba ndo watu sorry chinja hapa. Huku unaliona panga. Sasa watu wanakuja kuchinja huku. Panga ulioni kama lina kutu au halina kutu.
Sasa Miraji.
Pia, lakini mimi nakwambia Chagamba, tahadhari. Tahadhari. Yanga njia waliopita msimu ulioisha wanaijua. Makocha waliopita Yanga msimu ulioisha wanawajua.
Ndio.
Yanga sio wajinga kumchukua kocha ambaye wewe haukuwa tayari kumpokea, lakini wao wameona msingi wao yule yupo tayari kuujenga. Nakwambia hivi Chagamba, meza ili siti.
Sawa. Nimesikia kona Miraji, mbona mimi siwaelewi?
Ha?
Mimi siwaelewi. Maana kuna wakati mnasema Kagame mpo, mara mmetoka kwenye ratiba tena nimewaona. Kwani yani sijaelewa hiyo.
Hatueleweki, tunakurupuka sisi.
Mmerudi tena?
Tumerudi baba.
Mtacheza.
Tumerudi na maelezo tushatoa.
Ndio.
Wachezaji wataenda kucheza Kagame ni wale ambao walikosa nafasi kwenye CRDB, kwa NBC ndo wataenda kucheza. Alafu baadaye kuna wengine ndo wataongezeka.
Ndio.
Lakini Chagamba mimi naona ni sawa kwa sababu tunatumia kama pre-season. Tumeongezewa idadi ya wachezaji Kutoka 28 mpaka 40.
40.
Maana yake kuna ongezeko kama la wachezaji 12, si ndio?
12.
Ndio wakati wao kina Bakari Msimu wakacheze sasa.
Hivi Bakari Msimu kumbe tayari?
Bakari Msimu? Chagamba lisemalo lipo. Ndio wakati wao sasa kina Chobwedo wakacheze kule.
Yani ile line up hii. Ndio ikacheze pale.
Ndio wakati wao sasa.
Wakaonyeshe kweli.
Wakaoneshe kule. Au sasa tunawaficha sisi sasa kutetea ugali wetu, tusubiri. Kwa sababu hamna mchezaji wote wa kigeni ambaye msimu huu Simba, si ndio, watamsajili utamuona kule. Hiyo sahau. Usije ugali ukamwagika mapema. Sisi hatuna dogo.
Ndio. Ndio.
Wale utawaona Simba Day.
Yaani wasije wakaanza kuonekana pale kwamba mbona hamna kitu.
Waone baba ukata.
Yaani kabla hata msimu kuanza hii.
Wale hautawaona. Wale hautowaona.
Sawa, lakini nimeona Singida Black Star wanalalamika, wanasema kweli tunaenda kushiriki Kagame, lakini tuna unyonge kwa sababu mzigo wetu hatujapewa. Hivi kumbe Kagame nao tabia hizi
Wapewe mzigo wao bwana Chagamba. Alafu mimi Chagamba hiyo tabia mimi sipendi kweli yani.
Inakuwaje?
Chagamba mtu anatakiwa mzigo utoke pale pale. Kama yani muone Azam anavyofanya. Azam ligi ikiisha, ushanielewa? Wewe hapo hapo uwanjani umeshuka daraja, mzigo wako ushaingia.
Na daraja yako kushuka hivyo hivyo.
Unashuka lakini kiinua mgongo chako umekipata hapo hapo kabla jezi hujavua. Yaani Azam mechi zikichezwa zile za mwisho, yaani mhasibu anakaa hivi.
Ta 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 ta. Imeenda hiyo.
Mechi imeisha huyu kiasi gani atata?
Imeenda.
Huyu imeisha kiasi gani tata? Hana hata longolongo. Wewe umemsikia Azam anadaiwa?
Sijawahi kusikia.
Yaani Chagamba vitu vile ndio vinatakiwa. Sijui unanielewa? Wewe unavyojua Simba na Yanga, Azam angekuwa anachelewesha mzigo ingekuwaje?
We.
We! Hey, yaani ile milioni 500 ingekuwa inachelewa. 100 tu hapo umesikia habari zake. Tunadai miaka miwili kateni juu kwa juu. Hiyo 100. Alafu Azam angechelewesha 500 inakuwaje? Sijui unaelewa? Azam mimi nawakubali hapo. Yaani ile michezo ya mwisho Chagamba, yaani wale watu ambao Chagamba wanakaa kwenye sekta ya pesa, Chagamba kila mtu kakaa hivi.
Kwenye swala hili
Yaani mchezo wako umeisha tu, ukashuka daraja kiasi gani, kiasi fulani mtu kasharuhusu.
anakusubiri umalize. Imewekwa.
Imewekwa.
Ndio.
Huyu wa pili ishawekwa. Sasa mwanangu Kagame sasa hivi Chagamba msimu unafuata.
Msimu uliisha
Kumbe Singida hajapewa chake, alafu unamwalika tena akacheza. Akikataa.
na wamejitahidi kuficha.
Akikataa unamnunia, unataka kumpiga bani. Mimi hayusho tu wanazingua bwana. Wawape hela yao wafanye maandalizi. Tena 90% wachezaji wenyewe waliochukua lile kombe la Kagame sasa hivi hawapo. Mngewapa mapema wangepata na posho zao, jasho lao lile Chagamba.
Mnawapa madeni mabosi sasa.
Mnaenda kuwapa madeni mabosi, afu hatua mwisho tunaona mabosi hawalipi, kumbe mabosi wenyewe nao hawalipwi.
Yaani mzigo hautoki juu.
Hey, kwa sababu mtu anaweza kaahidi, jamani sikizeni, mzigo wa Kagame, si ndio? Sisi tunataka kombe kwa ajili ya heshima Singida. Hii pesa yote mkichukua mtagawana nyinyi wenyewe wachezaji. Mtu kashapiga mahesabu. Umeona? Mimi bwana pale hamna nachukua milioni 20, kibanda changu cha Mbande pale napaua, napiga rangi, umeona, napiga tiles, kila kitu kinakuwa tayari. Si ndio? Hatua mwisho ndo anachukua kombe anakuuliza mzigo ambao bwana sisi hatujalipwa. Wachezaji wataamini. Ndio anasonya tu.
Hapana.
Tunamjua yule mhasibu wetu. Anazingua tu. Kwa sababu hatua mwisho inabidi mtu atoe lake mfukoni, atoe posho tu za kawaida. Umeona? Huu angalia mzigo wenyewe.
Ndio hii tulioambiwa.
Katika milioni 20 tunapewa moja moja. Kwa hiyo 19 tumedhulumiwa.
Wamekula wenyewe.
Kumbe nao hajalipwa.
Miraji. Kama wanasema lisemalo lipo, kama alipo linakuja, si ndio?
Ndio.
Nasikia mnaachana na Ino Josephine kweli?
Chagamba. Unajua Chagamba, nikwambie kitu kimoja. Yaani kosa kubwa Kosa kubwa ambalo limetokea kwa Ino, si ndio? Kutangaza ni mchezaji wa Jayrutty. Kweli nakwambia Chagamba.
Ngoja kwanza. Hem, tuweke sawa, watu wanakusikiliza ujue.
Kosa kubwa, sijui unanielewa, ambalo limetokea. Umeona kutangaza kwa Ino, sijui unanielewa, kutangaza kwa kuwa mchezaji wa Jayrutty.
Ah, mwenye akili zake ashaelewa.
Lakini mimi nakwambia kitu kimoja Chagamba. Hivyo Chagamba, tuongee uhalisia. Una Ino, una Kante, mchezaji gani unampanga?
Ino.
Una Ino, una Kante, mchezaji gani unampanga?
Ino.
Una Ino, una Kante, mchezaji gani unampanga?
Liomba.
Unajua kwa nini nimeongea mara tatu?
Ili nisibadilishe mawazo.
Sio mawazo. Mara kwanza unaweza kama umekurupuka, lakini pili tatu unakurupuka vipi?
Asija kurupuka.
Chagamba yule ni bonge la mchezaji, lakini pale Chagamba kuna mawagawaga. Yule mchezaji akiwaka, kuna mtu pale anakosa la kuongea. Unajua Chagamba, ni kweli yule mchezaji alikuwa hapangi kwa ajili ya maelezo.
Ah, pale kuna
Kweli mimi nakwambia kweli Chagamba, sisi makocha wetu Afrika bado wanapangiwa kweli.
ngoja, yani hapa ndo Makayula anasema kuna ngongano wa kimachirai au
Yaani Chagamba mimi nakwambia, yaani Chagamba kabisa eti anacheza Kante Ino kabe. Wewe yaani Ino Chagamba atashindwa kukupa kitu kimoja, na iko kitu ni rahisi Ino kurekebishika, kwa sababu hata Libasa iko kitu alikuwa nacho.
uchoyo.
Ino akifika karibu na boksi la mpinzani, kweli alikuwa na tabia ya uchoyo, si ndio?
Anawasha.
Mwenzake anaweza akafungua asitoe pasi, na hata akipiga yeye asipige on target, si ndio? Kweli hiyo tabia alikuwa nayo, lakini hiyo tabia hata Libasa alikuwa nayo, lakini Libasa kaenda kubadilika, sijui unanielewa?
Nimebadilika vile vile.
Sasa ishindikane vipi kiungo mchezeshaji ashindwe kubadilika? Kwa sababu Ino anakupa vitu viwili. Ino mzuri kwenye kukaba. Angalia ile mechi ya dabi, hakubahatisha. Angalia na mechi zingine alizocheza Ino. Sio mchezaji ambaye kupata majeraha mara kwa mara. Umeona ana kimo cha kutosha, afu angalia pumzi alikuwa nayo Ino.
Tenki lile, tenki lile Miraji.
Tenki. Angalia Chagamba control alikuwa nayo Ino. Maana yake swala Chagamba la kwenye box unaenda kumkumbusha, nitakunyima nafasi ukiendelea kuwa na tabia hii. Hawezi kurekebisha.
Hauchezi peke yako.
Hauchezi peke yako, kuna wenzako.
Una 10 ziada hapa. Kwa Miraji hapa kumbe
Sijui unaelewa, usijiangalie wewe. Angalia kwanza malengo ya klabu. Umeona, mwangalie Selemani Mwalimu, tumlaumu Selemani Mwalimu. Sijui unaelewa Chagamba. Chagamba mimi nakwambia ukweli, yule jamaa kupangwa kwa sababu ni mchezaji wa Jayrutty, wala tusipepese macho.
Kwa akiimbwa
Anaimbwa Jayrutty na watu iko kitu walikuwa hakitaki.
hawataki.
Yaani wewe Chagamba anacheza Kante Ino unamweka nje. Chagamba tulishindwa kuongea tu kipindi kile kwa sababu tupo katikati ya bahari.
Mzee mkatoboa mtumbwi.
Tusije kutoboa mtumbi kwa sababu bahari yenyewe kama kidogo ilitulia. Na mimi nakwambia ukweli Chagamba, watu tunalaumu Chagamba mazingira ambayo sisi tumekosa ligi. Lakini Chagamba asilimia kubwa kilichosababisha sisi tukose ligi. Umeona? Wachezaji hawa wawili.
Wawili.
Haki ya Mungu mimi nakwambia. Chagamba sisi tunalalamika tumekosa ligi. Oh, sijui Arajiga tunakubali, lakini Chagamba kwenye uhalisia wa dakika 90 Chagamba sisi na sehemu mbili ndio zimetukosesha ligi.
Jonathan Sowah
Hapana, huko acha, kwa sababu magoli huko walikuwa wanafungwa.
nani? Wapi kwa?
Huko magoli yalikuwa yanafungwa, angalia kina Mpanzu namba zao, angalia kina Libasi namba zao, angalia kina Chama namba zao, si ndio? Sehemu ambayo Chagamba sisi imetunyima kombe namba 6 na namba 8. Ukiona timu yoyote haina balance kwenye namba 6 namba 8, yani timu haiendeshwi na kiungo mkabaji. Haki lillahi Chagamba. Ukiona timu inaendeshwa na kiungo mshambuliaji, yani manake kama Chama, Chagamba una asilimia kubwa kukosa ubingwa.
Yaani timu ikiendeshwa na
Ukiona timu inaendeshwa na kiungo mshambuliaji, una asilimia kubwa Chagamba msimu huu kukosa ubingwa.
kwani?
Lakini ukiona timu yoyote inaendeshwa na kiungo mkabaji, Chagamba una asilimia kubwa kwa bingwa.
Kwa sababu analeta balance nyuma na mbele.
Kwa sababu huyu analeta balance nyuma na mbele, kipindi ambacho timu imezidiwa, Chagamba anakupa suluhu.
Ndio, ndio.
Umeona ile mechi ya Yanga? Chagamba sisi ile mechi ya Yanga ile 2-2, viungo wetu wawili tu ndio wamesababisha goli zirudi. Wewe Chagamba una balance kubwa ya Yusuf Kagoma, una balance kubwa ya Kante, goli zinarudi vipi zile? Wao ndio wanaendesha timu. Sasa jamani, mechi tushaimaliza. Sawa? Kwa hiyo sasa mabidi mtusikilize sisi. Ndio kitu ambacho Yanga msimu ulioisha umeyumba. Umeona Duke Abuye mara leo kawaka nani muda hawaeleweki. Lakini angalia kipindi Khalid Aucho yupo.
Akiwa anachukua namba 6 yake.
Anachukua namba yake ilikuwaje? Sijui unaelewa? Mimi nakwambia ukweli Chagamba, mchezo wa mpira wowote Chagamba duniani kote, timu ya ushindani inaanza kwa namba 6. Yaani namba 6 ndio inatakiwa timu imzunguruke. Yaani yeye ndio anaipangilia spidi. Sasa jamani, tunawapa heshima dakika 15 tuwasome. Si ndio? Haya, Libasa unatakiwa wewe ukimbie mpaka kwenye maeneo yangu kwenye ukabaji. Tuangalie ndani ya dakika 15. Sijui unanielewa? Ndio timu ya mpira ipo hivyo. Lakini angalia timu yetu sisi. Mimi yaani wewe Chagamba kweli kweli Simba alikuwa kwenye uchezeshaji namtegemea Yusuf Kagoma?
Hapana, hapana Miraji.
Simba kwenye ukabaji ilikuwa namtegemea Yusuf Kagoma. Angalia mechi na Azam Chagamba ile. Ile mechi ya Azam kama unapata viungo ambao waliotulia. Azam hapo pungufu, tunaongoza goli 1. Wale maji wangeitamma.
Ila sasa mkaa kama kadi mmepewa nyie.
Angalia Chagamba. Maana leo Kante anakupa kesho akupi. Kagoma leo anakupa kesho akupi.
Sijui unanielewa? Lakini wachezaji ambao walikuwa kuwatengeneza Chagamba akakupa mwendelezo, mmoja wapo alikuwa Ino.
Kwa Miraji ni kweli kama kuna tetesi za kumwacha?
Chagamba zipo, zipo.
Mbona pabaya hapo?
Na mimi nakwambia Chagamba, mimi nakwambia ukweli Chagamba. Yaani ukitaka Chagamba tuoneshe kama Ino mchezaji, kama tunamwacha, mimi nawashauri Yanga wamsajili Ino.
Eh? Kwa nini?
Chagamba Ino mchezaji. Haki lillahi nakwambia Chagamba. Katika midfield zetu hamna hata mchezaji mmoja kumweka benchi Ino. Hamna. Hakuna.
Wale wote walioko Simba pale.
Hakuna. Kwa msimu huu ulioisha wachezaji wako sasa hivi tuliomaliza msimu, hakuna hata mchezaji mmoja kumweka benchi Ino.
Ila mimi nitashangaa.
Hiyo kwa bahati mbaya, hiyo kwa kiwango. Yule ni mchezaji kweli, lakini kwa sababu ni mchezaji wa Jairuti, kaa pale.
Unataka aimbwe bosi wako?
Wewe angalia Ino kwa kiwaka, nane ndani anapanda mashavu.
Jairudi.
Sasa na mwamba anatia uzito mpaka kwa toto.
Haya.
Mimi sina kupa. Mimi nakwambia ukweli sasa. Mwamba anatia uzito kwa toto.
Inawezekana kama?
Mwamba anatia uzito kwa toto, lakini huyu mwamba huyo alomleta Ino yeye ipo tayari. Yule anatia sasa sinakwambia.
Ah, yani mtu na ndugu yake mmoja anakazia, mmoja anarahisisha.
Sinakwambia. Kumbe hata mwaka jana yeye ndo kafelisha kwa toto.
Nye shida mnayo nye. Kumbe nye shida mnazo.
Alafu toto haitakiwi longolongo, toto inataka, yani toto ukipiga mahesabu inatakiwa bilioni hizi 3.
Watu wanataka mzigo. Tatu. Chuma kinashuka.
Lakini mwamba ipo tayari. Ukitaka kuona yule mwamba anahitaji sifa, yupo tayari kutoa hiyo 3. Lakini mwangalie yule mwamba ambaye alopinga Ino asicheze. Ndio huyo anafelisha kwa toto.
Haya bwana, nyie endeleeni na timu yenu ya
Sasa mimi nakwambia ukweli, yani mimi Chagamba mimi sikufichi yani. Yani mimi nataka Chagamba yani tupigwe bakora ambayo siku nyingine tusirudie tena kuleta ujeuri. Yaani mimi nataka Ino tukimwacha Yanga wamsajili. Alafu mimi nakwambia Chagamba utaona kwa staili wanaocheza Yanga, alafu Ino achukue dimba lake pale. Alafu weka au viungo wako akina Yusuf Kagoma. Wakicheza hapa kuna bili hapa Chagamba wiki mwezi mzima kwa Mugabo kula chochote hapa.
Mimi vya Mugabo silagi.
Wewe uli karanga?
Ah, karanga peke yake labda.
Wewe vipi? Mbona unataka kunitia mashaka wewe?
Labda hizi peke yake.
Mwezi mzima utakula karanga.
Hapo karanga sawa. Unaambia mimi kahawa.
Sijui unanielewa Chagamba.
Ndio.
Hakuna pale kiungo kumweka benchi Ino pale kwa unyamani.
Na nimesikia kwamba kweli wanagonga mlango vya. Wewe mnamwacha au inakuwaje?
Wewe kiungo tunambembeleza ule nani ule, tunambembeleza ule Kante leo mara kacheza aleweki.
Mnamwacha au? Sawa Miraji.
Eka Blamani Shishi Kagawa pale. Mwangalie yule mwanamume kijibu afu mwangalie akikaba. Mwangalie mwanamume akienda kwenye mapambano.
Akiwa anatembeza mali. Nipe nikupe zile.
Afu angalia sasa timu inapopoteza mpira yule mwanamume akienda kukaba. Anaenda kukupa kitu kilichokuwa salama. Lakini Kante akienda kukaba faulo.
Mchezaji wako.
Kante na Ino kwani wanacheza namba tofauti. Sote kwa wanacheza namba 8, namba ndani pale namba 8.
Ndio.
Kwa sababu mchezaji wa mtu fulani ndio maana Ino anataka kuondoka.
Haya bwana, mimi
Na mimi hata kama ingekuwa Ino zile zalau, haiwezekani Kante acheze mimi nikae benchi. Mimi mwenyewe ningeomba kuondoka. Hakuna kitu ambacho kinachouzi Chagamba. Kama mwenzako anacheza yani kiwango kipo chini, wewe yani wewe unakaa benchi kiwango chako kipo juu.
kiwango chake ni ukioni.
Hiyo Chagamba inakera kweli. Ndio maana Mpanzu kipindi anacheza Libasa anacheza Aniset. Unajua kwa nini alikubali? Alikubali wale kipindi kile wamemzidi.
Ndio, ndio.
Ushanielewa? Lakini angekuwa kawazidi kipindi kile na wajua Wakongomani, we kitambo kashavaa njano na kijani.
Nani sasa hivi kavaa njano na kijani.
Na wale wanavyojua kesi wanavyopenda ushari.
Kitambo.
We vaa tuachie sisi.
Ah, wengine tuachie wenyewe.
Kwani kwa Mohamed Damaro tumeshinda? Si mbio sisi.
Wenyewe.
Si mbio.
Kesi imeishia juu kwa juu.
Tumeyaweza. Tumeyaweza. Sasa ndio tungeweza kwa Mpanzu. Na Mpanzu ingekuwa kiu yao. Wapo tayari kuuza hata klabu.
Wanapomtaka Mpanzu.
Kuiendesha kesi.
Ila mimi nachokiamini Miraji. Ino anabaki hapa hapa. Kama mnamwacha anabaki hapa hapa mjini.
Wapi? Mimi nataka kama akibaki hapa hapa asiende Singida Black Star.
Wala Azam.
Wala sitaki aende Azam.
Aende Yanga.
Aende pale Yanga.
Sawa.
Si tumemwacha Ino?
Yanga wanakusikiliza.
Ino si tumemwacha. Mimi nataka engineer msajili Ino.
Wanakusikiliza.
Yani engineer mimi nataka nisajilie Ino, alafu tuone kweli alikuwa sio mchezaji mzuri. Alafu uone shughuli ya Ino. We!
Yanga wanakusikia.
Yani mbele kuna Stephane Aziz Ki, chini unaweka Ino. Chagamba maji tutakuja kuita mma.
Ni zile tano zikarudi zile.
Angalia ile speed ya Stephane Aziz Ki na Ino.
Alafu mwamba anakusogezea mzigo huu hapa.
Wa!
Kwa sababu ya kisa alikuwa anarudi chini. Sasa hivi anaambia baki huko naleta mali.
Hey. Hey. Pembeni unamweka yule mwamba sasa hivi anakaribia kumalizana naye. Tupo hapa.
Ngoja mimi niondoke.
Tupo hapa Chagamba.
Kuna watu
Tupo. Yaani Ino kama tunamwacha basi tumbane.
kwamba
Si kuna mikataba yetu sisi na miayusho.
hataki kwenda.
Ukisajiliwa hapo tupe bilioni 1.
Aya! Ngoja mimi niondoke bwana Miraji.
Tupe hiyo, labda tumwekee hiyo.
Lakini kama akienda kule Miraji,
Mimi nakwambiaje, mimi nataka tukimwacha Yanga wamsajili.
bwana mchezaji anaweka balance kubwa sana uwanjani.
Yaani mimi Chagamba inaniuma kweli kwa Ino toka kukaa benchi. Ni mchezaji Chagamba napenda muda wote kumuona acheze kwa sababu ana sanaa ya mpira. Yaani Ino unajua Chagamba sio mvunja kuni. Ino ni mchezaji ambaye ana sanaa ya mpira.
Nakumbuka
Yaani kama ulivyomuona Mavambo, yaani ndio Ino.
vile vile.
Yaani ni wachezaji ambao wana sanaa ya mpira. Alafu lile eneo la kati ndio eneo lao. Ino ukimpa namba 6 anakupa, ukimpa namba 8 anakupa, ukimpa namba 10 anakupa.
Sasa mimi wachezaji kama wale Chagamba natamani kuwaona muda wote wanacheza.
Naikumbuka siku ya kwanza anacheza pale KMC. Yaani kila akigonga pasi uwanja huu.
Ah!
Kila akigonga pasi uwanja huu.
Wewe Abramani Shishikaga wa Chagamba.
Yaani anakupa anaifuata tena.
Yaani mimi nataka Chagamba tukinenengeneka kacha.
Wachukue.
Mimi namshauri engineer. Kama kuna hela imepungua teni aje kuchukua kwangu tuongezee.
Teni.
Uwezo wangu 10,000 nitamuongezea. Bana hii ya barua kupa.
Kumbe 10,000.
Sasa niseme bei gani?
Na 10,000 inasaidia nini?
Mimi sipendi kuahidi kitu ambacho sina uwezo nacho.
Hadi
Chagamba, mimi siwezi kuahidi kitu ambacho sina uwezo nacho. Wewe unavyofikiri mimi kama wale?
10,000.
Wakishinda nitakunya Bambagala mzima, hakunya. Hapana, mimi napenda kuahidi kitu ambacho kipo ndani ya uwezo.
Mimi ngoja niondoke kwa sababu najua.
Wewe nenda kwa sababu ushanichefua wewe na watu wako.
Akina nani tena?
Si hao watu wako watakumwacha ino, afu unambakisha Kante. Wewe una akili kweli timamu kichwani wewe? Kwa sababu eti wajairuti. Yaani Chagamba si tuna shida wewe. Si tuna shida sana Chagamba mimi nakwambia.
Nye bado. Nye bado sana.
Yaani Chagamba tuna shida mno.
Alafu Miraji kuna kamgawanyiko fulani nimekaona. Kameanza kana kama mwezi mmekaanzisha. Kale kamgawanyiko. Ndio Yanga wanakataka msimu ujao. Vile vile mnavyoenda vile.
Wewe unajua wale hapa.
Vile vile mnavyoenda.
Wale hapa wale unajua wale.
Yaani wanakataka kama kale.
Wale hamna kitu ambacho hakuna kitu ambacho kilichowakera kama tulivyogawana mitaa.
Sema mmechelewa kugawanyika.
Alafu kwetu sisi imekuwa gumzo. Unajua Chagamba maisha hapo hivi. Unaweza ukawa na mafanikio makubwa lakini usipate furaha ya moyo wako.
Ndio.
Na unaweza ukawa na mafanikio madogo ukapata furaha ya moyo wako.
Ndio.
Sisi tumekosa ligi ya NBC, si ndio? Tumekosa ligi ya NBC ni kubwa, ndio kombe namba 1 hapa ndani.
Ligi NBC.
Lakini Chagamba angalia tulivyopata CRDB. Ushanielewa? Chagamba ndio tumepata furaha ya moyo wetu msimu kweli mimi nakwambia Chagamba. Yaani unajua Chagamba sisi tulivyochukua CRDB hatujuti kwa nini tumekosa NBC.
Sawa, lakini mimi nakusisitiza Miraji.
Ushanielewa? Yanga kapata kikubwa lakini angalia tabu anaopata sasa hivi. Katoeni mizigo yenu, tabu ile.
Ile tabu.
Alafu angalia sisi tunavyochekelea, ukituambia hivyo sisi tunafurahi mno.
Shemeji anasema hivi, ile ya kwenda kumwaga mzigo pale Jangwani iwekwe kwenye ile katiba ya Simba. Yaani sasa hivi iwekwe kwenye katiba.
Unajua kwa sababu gani? Unajua kwa sababu gani? Yaani mioyo yetu Chagamba imepata furaha ingawa tumepata kidogo. Kwa sababu kikubwa kaanza kupata Yanga, ligi ya NBC, kombe linalofuata ni CRDB, si ndio?
Sawa?
Lakini Yanga kapata kikubwa lakini furaha moyo wake hajapata kwa sababu Yanga alikuwa hataki sisi tubadilishane mitaa.
Mmemnyimanyie mitaa.
Yaani Yanga furaha ya NBC, si ndio? Angeipata angesikia bingwa Azam.
Na ile
Mbona bingwa Azam. Lakini kutokana na bingwa ni sisi ingawa yeye ana kikubwa. Chagamba sikufichi, ndio tunarudi pale pale. Unaweza ukapata kikubwa lakini usiwe na furaha moyo wako.
na mlivyokuwa hamna dogo.
Unaweza ukapata kidogo ukawa na furaha moyo wako. Sisi tumepata kidogo lakini Chagamba hakuna kitu ambacho Chagamba tulichofurahi. Chagamba kama kombe kulipeleka Jangwani.
Alafu mlivyokuwa hamna dogo.
Na mimi Chagamba nilikwambia wasiombe tuchukue lile kombe. Wewe Chagamba ulikuwa hujanielewa.
Ndio mmeenda ndio mmepeleka mzigo.
Umeona kilichotokea? Umeona kilichotokea?
Nimekiona.
Chagamba, hizi timu hizi ziache kama zilivyo.
Mkabeba na iliza hizi.
Yaani Chagamba, yaani hata sasa hivi Chagamba tukichukua tena kombe, ukiwaambia kama kawa wanaongezeka. Sio kupunguzika, akili lai. Wanaongezeka ujue.
Watakuwa wengi.
Na watafuga kweli uchafu tumboni ili kwenda kuuachia pale. Mimi nakwambia Chagamba, kweli, yaani wenzako wanaona burudani. Yaani wewe unawakosoa, lakini wenzako wanaona, yaani wanaona kama ndio sifa mzuri hiyo.
Mlesi. Ndio.
Mmekuja pale na bado.
Mwakani tena.
Na bado, yaani sio kusema hapana, sio kweli. Anakwambia mtu na bado.
Mwakani tena.
Mwakani tena kama kawa.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.